Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ametoa agizo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wapate huduma za matibabu bila malipo katika vituo vyote vya afya vya umma katika kaunti hiyo. Agizo hilo linalenga kupunguza ongezeko la watoto wanaotafuta matibabu katika hospitali kuu ya mafunzo ya rufaa ya Pwani, kituo pekee ambacho gavana alikuwa amekiteua wiki 2 zilizopita kutoa matibabu ya bure. Serikali ya kaunti hiyo kuanza wiki ijayo itazindua kambi za matibabu katika wadi 30 katika vituo vya afya ili kuwachagua watu 15,000 watakaonufaika na mpango wa huduma ya afya kwa wote kwa jina Mombasa Care.
Nia na madhumuni ni yale matumaini yetu ya kuhakikisha tumeweza kuwapata ikipungua sana ni familia 15,000 kutoka wodi zote waweze kupatiwa health cover, na hii health cover itakuwa ni 100% paid by the county government of Mombasa, ili watu wetu waweze kupata matibabu yale ambayo kwamba yanayohitajika. Zile hospitali ambazo kwamba ni ndogo ndogo zote zitaanza kupata ufadhili kutoka serikali ya county, kusiwe na just facility improvement fund ile yenye kutoka katika facility peke yake, lakini serikali yenyewe ya county itaanza kuallocate pesa ili watoto chini wa umri wa miaka 5 wasiweze kuchajiwa. Na vile vile ikiwa kuna mtu yoyote ambaye kwamba kuna NHIF coverage, that means on average, on a minimum, we are looking at about 500 families per ward, and that makes it a minimum of around 15,000 across. We are hoping to increase this number ifike familia 15,000, na hii program itaanza tarehe 17 mwezi wa June, itaendelea hadi tarehe 27 mwezi huo huo wa June.